Bana, hakuna kitu kizuri kwamba kama back to the society, kwamba unaamua kufanya kitu na ukishafanya kitu bwana unarudisha kwa jamii ili maisha mengine yazidi kuendelea. Sasa mmoja wa wasanii ambao wanapenda kurudisha kwa jamii, huwezi kumwacha kumtaja Diamond Platnumz, pia huwezi kumwacha kumtaja Harmonize. Hawa ni wasanii ambao mara kwanza walikuwa wanafanya kazi pamoja, baadaye wakaja wakagombana, kila mmoja akafanya kazi kivyake vyake, lakini matendo yao na maneno yao ni kwamba wanafanana kwenye kila jambo. Ukiangalia huyu ni mmoja wa wasanii pia ambaye anamiliki record label, na huyu pia mwingine pia anamiliki record label. Na kitu kingine bwana, pia Harmonize bwana right now ameamua kutusanua kwamba anaamua kujenga shule ambayo alisoma, anaibomoa kwanza afu anajenga upya. Kwa sababu gani? Ni shule ambayo amesoma, sasa anataka siku anakwenda alafu anaambiwa hii shule ndio alisoma msanii mkubwa nchini Tanzania, itakuwa ni aibu kwa namna moja ama nyingine. So ameamua kuitengeneza vizuri na pia ameamua kuiweka safi kabisa, safi sawia, kwa maana hii bwana ndo raha ya kuwa na msanii ambaye anapenda kurudisha kwa jamii, au sio? Sasa kitu kingine ambacho nakusanua right now ni kwamba Harmonize bwana yuko mbioni kabisa kusaini mkataba na moja ya mainjinia wakubwa nchini Tanzania ili waweze kumalizia ile shule na kuijenga vizuri kabisa. Kwa sababu gani? Harmonize amesema kwamba hela anazozipata wale watu ambao wanasoma pale pia na wazazi wao ni moja ya mashabiki zake. Sasa kwa nini asirudishe fadhila kwa jamii? Umeona? Kwa hiyo no way out, anatakiwa afanye vile ambavyo yeye nafsi yake inamtuma. Sisi kama Bongo Trend bwana tunampa shout out kwa maana tunaona raha kwa mafanikio yake, pia tunaona raha kwa namna moja ama nyingine, ili afike sehemu fulani ambayo it's happy kwa yeye kufanya mafanikio. Oya, sikiliza kwa kitu kimoja. Usiache kuminya alama kengele, usiache kuminya neno subscribe ili kila mmoja bwana apate kile ambacho anataka kukipata ndani ya Bongo Trend. Alafu sikia, nikwambie kitu kimoja. Wewe baki na sisi bwana, shtua wana, shtua familia, wabaki nasi, au sio? Enjoy good moment na sisi hapa. Hii ni Bongo Trend.